Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu. Tuko hapa na Zuchu bwana, kama ambavyo nimetoka kukuletea story kwamba bwana Zuchu ameweza kulalamikiwa sana baada ya kuposti show yake ya Zanzibar. Jinsi ambavyo alikuwa amevaa ile outfit yake, alikuwa amependeza sana, alikuwa amevaa nguo fulani ndefu ambayo haionyeshi maungo yake na nini, unajua zile. Lakini amekuja hapa kuposti picha hizi kuhusiana na muonekano wake ambao siku ya jana pia alikuwa nao kule Mwanza. Kama nilivyokuambia kwamba jana Zuchu alikuwa na show mbili. Alikuwa na show Zanzibar kwao Zanzibar, lakini pia alikuwa na show yake ya Wasafi Festival Mwanza. Kwa hiyo manake alitoka Zanzibar mchana akaelekea Mwanza usiku. Sasa muonekano wa Zuchu siku ya jana usiku ndo huu hapo. Sasa watu wameanza kukompea kwamba du, ina maana kweli Zuchu kumbe akiwa nyumbani kwao anavaa vizuri, lakini akiwa huku kwetu anavaa vibaya. Lakini watu wakaanza kusema kwamba hapana, huku kwetu Zanzibar watu tuna mila na desturi zetu, na hizo mila zimelalia sana katika sheria za dini ya Kiislamu, kwa sababu ndo dini kuu kule Zanzibar. Makanisa kidogo yapo machache tu, lakini dini kuu ni Uislamu. Kwa hiyo manake ndo maana hata ukisikia kwenye mfungo wa Ramadhani basi mtu haruhusiwi kula kula hovyo njiani na nini, unajua zile, kwa sababu ataingiza wengine majaribuni. Kwa hiyo Zuchu bwana ameonekana hivyo, muonekano wa Mwanza kama kawaida, vichupichupi lazima vionekane viko nje na vitu kama hivyo. Yakaja akasema kwamba ever seen a sexy hustler. Unaona bwana kwamba yeye ni mwanadada mrembo anayepambana kwelikweli, haijawahi kutokea. Unaona bwana, huyu akaja akasema pia kwamba hatari. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba chuchu anasema kwamba chuchu chuchu chuchu, kwa sababu kwamba inzi atakuja kuingia mdomoni muda wote unakenua tu. Yakaja akasema kwamba aliyemnunulia hayo meno ndo kamharibu, hata hapendezi. Anasema kwamba kutufunulia huo mdomo. Yakaja akasema sawa, ndo uvae wigi kubwa hivyo jamani, kwa sababu kwamba tajiri umepoa. Yakaja akasema kwamba haka kana kuwa jamani, huyu sijui amekiandika kinini, sijui ni kikabila. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba Zuchu cheusi. Huyu akaja akasema ujue Zuchu bwana, Director Kenny anakupatiaga sana kwa kila kitu. Hebu azitazame video za nyuma ulizofanya naye. Sina maana kwamba hawa wanafanya vibaya, hapana, ila yule jamaa alikuwa anakupatia. Hebu ngoja, hebu nenda kaangalie hata ngoma moja ambayo umefanya na Director Ken. Huyu akaja akasema kwamba naiona miguu ya wezombi we, haujui. Yakaja akasema kwamba please stop. Anasema kwamba oh, you are not Ice Spice. Okay. Yakaja akasema pia kwamba ndio uposti usiku huu tajiri, kwa sababu kwamba kazuhura ketu hako. Yakaja akasema kwamba Zuchu Minaji. Yakaja akasema kwamba ningependa kuona comment yako huko, akamtagi hapa rafiki yake mmoja. Kwa sababu kwamba Zuchu, mbona kwenu Zanzibar haukuwa umevaa hivyo? Tayari hapa wadau washaanza kujitokeza, wanamwambia Zuchu kwamba Zuchu, mbona kwenu Zanzibar haukuwa umevaa hivyo? Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba unatumia simu gani? Aina gani? Maana picha zako ukipiga kwa simu ni very very poor my sister. Unatumia simu gani wewe? Huyu akaja akasema kwamba oi, hani imezua mambo huko. Yakaja akasema umelewa hatari Zuchu, kwa sababu kwamba Mwanza vibe, kwa sababu kwamba kakiwashe mama, tunakupenda Dazura. Yakaja akasema kwamba go sweetheart baby, anasema kwamba nakupenda mno, I love you from Uganda. Yakaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba tunakusubiri wewe upande kwenye stage tuondoke bwana. Mashabiki yao.
Wanasema kuna wengine jana walikuwa wanasema kwamba bwana kama Zuchu hatakuja Mwanza basi aende kulipia show. So unajua tena kila msanii pale ana mashabiki zake. Kuna watu wameenda kwa ajili ya Mr. Blue. Jana H Baba pia niliweza kuona amepewa nafasi Mwanza, jijini kwao pale. Kwa kuna watu walienda kwa ajili ya H Baba, kuna watu wameenda kwa ajili ya Diamond Platnumz, kuna watu wameenda kwa ajili ya Zuchu. Ndio maana hata Zuchu watu waliweza kumhoji sana, bwana vipi Mwanza utakuja au hautakuja? Hebu tuambie mashabiki zako bwana, hatuwezi kuenda kama wewe haupo. Naona bwana watu wakawa wanasema pia kwamba mimi kama Zuchu hata kuwepo Mwanza sitaenda kwenye show, lakini pia hata nyumbani kwangu nitapiga marufuku, hamna mtu kuwasha TV. Unaona bwana, hakuna mtu kuwasha TV. Kwa hiyo manake ni mashabiki hao ambao wanapenda msanii fulani. Ndio maana hapo unaweza kuona hapa kuna mtu anasema Zuchu tunakusubiri bwana upande si tuondoke. Yaani maana yake Zuchu akishuka na wao wameenda. Zuchu akipanda fresh, asipopanda sasa sijui itakuwaje. Yakaja akasema kwamba you are not even sex, alafu badilisha brandi za chupi hiyo ya Victoria's Secret. Anasema pumzisha bwana, ipumzishe. Yakaja akasema kwamba you and Diamond Platnumz ya Tanzania ni version of Diddy and Young Miami. Yakaja akasema pia kwamba Babi anasema waache ongee baby na mawigi yao yananuka ubongo. Yakaja akasema Zuchu my favorite artist from East Africa. Anasema kwamba oh, we Ugandan we love you so much. Yakaja akasema hizi nguo hazifai kwenye show. Umewaonesha wasukuma chuchu leo. Yakaja akasema kwamba oh, Zuchu sometimes you are funny. What is that? Yakaja akasema unyamwezi umekukataa mzee. Haya bwana, weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.